Viongozi wanawake kaunti ya Kirinyaga kinamtaka Gavana Anne Waiguru kustaafu baada ya muhula wake kukamilika mwaka 2027, wakisema huduma za afya ni duni. Wakiongozwa na Wangoi Kabiru, wanasema kaunti inakabiliwa na huduma duni za afya na kudai kuwa ishara ya Waiguru kugombea kiti cha useneta ni dharau kwa wakazi. Kabiru anasema gavana anataka kutumia nafasi ya seneti kuficha maswali ya ukaguzi wa fedha na kuepuka kuwajibika. Anasisitiza kuwa wakazi wanamfahamu vema na wapo tayari kumkataa kwenye kura endapo atasimama tena. Kiongozi mwingine Catherine Njeri ameeleza kuwa licha ya changamoto hizo wako tayari kumwandalia hafla ya kumuaga kwa heshima wakati atakapostaafu rasmi.
Kirinyaga, we are here to say no to politics of duping. We are here to say no to the wrong intentions when you are voting for leaders. How can we vote for you and we do not know? 1.6 billion of development per year. For 7 years, where have they gone? When it comes to tenders, 674 tenders, where are they for our young people? Our Gen Z are suffering.
Na lakini ni nini hii inamfanya aitishe kiti ya senator? We are questioning because we are not fools. We are tired of her. Let her be out. Let her go and relax. She has been in the seat for the last 10 years. So awache wengine. Na tena wakati huu si wakati wa recycling. It is a time to have fresh people who are going to work with Matiang'i and we set Kirinyaga, because Kirinyaga is a very productive county.
Hapa Kerugoya General Hospital hakuna madawa.
Kabisa.
Umekuwa ukitumia mabloggers wako wandanganya watu vile mambo inaendelea. Unaenda kwa mikutano na ni uongo tupu. Sisi tunataka kukuambia hivi Waiguru, na najua unaniangalia na unanitazama hapo huko, umekaa chini unanitazama. Hatutakubali kama wakaaji wa Kirinyaga utoke gavana utuimbie gavana, then ukuje uanze kutuimbia kwa senator. Tumekataa. Na nataka kukuambia ukweli. Nataka kukuambia ukweli. Senator wetu, sikiza na masikio mawili. Senator wetu sio mwingine ni Mwalimu Wangui wa Kabiru.
Na mtazamaji, ndo hisia za wakazi ikiwa ni mirindimo ya siasa tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027.